CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, Mama Kate Kamba, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala, pamoja na viongozi wote, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa NEC mliopo katika eneo hili, nitambua uwepo wa waheshimiwa wabunge ambao tulikuwa nao Dodoma, lakini vile vile nitambue uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu, jirani yangu Dr. Ndugulile, na waheshimiwa wananchi wote mliopo maeneo haya, wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa, shikamoni. Tunaolingana habari za saizi, wale nao wazidi marahaba. Ndugu mwenyekiti, nitaomba wananchi wa eneo hili mniazibe masikio yenu, kwa sababu nasikia Chadema walizindulia kampeni hapa na kesho watakuwa hapa, na wana bahati mbaya sana na mimi. Tulipoenda Bukukajiulie tulifanya mkutano mkubwa sana. Kesho yake wakaja pale, walikosa watu, walikaa mpaka saa 11 dakika 40, wakapeana dakika mbili mbili, wakasalimia, wakaishia. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi ambao tulikuwa jana Msongora. Ule mkutano wa Msongora leo Chadema walienda pale, yuko John Heche na Asia Msangi. Tuliwaambia watu jana, hao jamaa hawana kazi ya kufanya, msipoteze muda wenu. Wamepiga kelele mpaka sasa hivi Asia amekuja amechungulia, amekimbia mkutano mpaka John Heche pale. CCM oye! Piga makofi tafadhali. Ile ngoma ni ngoma ya watoto, ule mziki ya ukeshi. Habari iko huko CCM. CCM oye! Ndugu zangu, naomba mniazime masikio. Mzambaroni hapa nimefanya mikutano wakati wa kampeni, lakini vile vile nilikuja kufanya mazoezi na vijana wa jogging hapa, lakini pia niliwahi kualikwa kuwa mgeni rasmi kwenye uwanja huu wakati unafanya michezo ya football. Kwa hiyo Gongo la Mboto na Ukonga mimi ni mwenyeji sana. Sasa kwa sababu kuna mambo yalizungumzwa hapa, nitaka niyaseme kidogo na naomba mnisikilize. Amesaidia baadhi mengine wa viongozi waliozungumza. Kwenye kata hii diwani ni wa Chadema, ndugu yangu Jumaa Mwipopo, na mimi nilimteua kuwa mjumbe kwenye kamati ya mfuko wa jimbo. Tumefanya kampeni, ndugu mwenyekiti, mwaka 2015 katika madiwani ambao hawakutoa senti 5 ni Jumaa Mwipopo. Kwa gharama zangu, vile vikundi vya bodaboda, akina mama, wajane, wagane, kwenye misikiti, kwenye makanisa, gharama zote za kwangu mimi. Lakini katika watu ambao waliongoza kupiga fitina kwangu, kutengeneza mgogoro kwenye jimbo la Ukonga, ni pamoja na Jumaa Mwipopo. Hata hii hoja ambayo inazungumza Mheshimiwa Bashe, mimi Bashe nilipata taarifa kwamba kuna vikao vinaratibiwa na diwani wa kata hii, anawashawishi wazee wa Kiislamu kwamba leo waweke msimamo. Lakini nawashukuru sana wazee wa Kiislamu kwenye jimbo hili. Mimi nimefuturisha nyumbani kwangu Waislamu zaidi ya 1000 pale nyumbani kwangu personal. Kwenye jimbo hili nimefuturisha miaka miwili mfululizo, na mwaka huu ilikuwa nifuturishe. Shida nimempa Mwipopo aandae bajeti, akaingiza na shida zake kwangu, nikamkatalia. Ndio maana mwaka huu sikufuturisha. Mwaka juzi niliandaa futari nyumbani kwangu, Waislamu wote walihudhuria, wanawake kwa wanaume. Na ndugu zangu, mfuko wa jimbo mimi nimepelekwa Markaz pale, nimechangia Waislamu kwenye msikiti wao. Nimepelekwa Mongo la Ndege, nimechangia. Nimeenda Vikoba magereza, nimechangia. Jogging hapa nimewanunulia mashine ya kufyatua tofali. Pale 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 mwisho wa lami nimenunua mashine ya kuosha magari, nimewapa pesa. Pale pale kazi nimesaidia vijana shilingi 500,000 mtaji wao wa kompyuta wapate mtaji. Akina mama pale nimechangia. Nimetoa shilingi milioni 3 ya mfuko wa jimbo kuweka kifusi Mongo la Ndege, ile njia kwenda Kinyerezi. Nimetoa fedha nimeweka kifusi pale karibu na mahakama ya mwanzo. Nimetoa shilingi milioni 4,500,000 katika kata hii kujazia kifusi na karabati ambalo limejengwa.
Pale. Mimi ningefanya nini kata ya Ukonga? CCM oye! Lakini Mwaipopo anajua, anawaambia mimi nimetoa kwanza, umedanganya. Eti kwamba Chadema imenifukuza kwa sababu mimi nimepewa milioni 30. Mfuko wa jimbo nimekuta tunapewa milioni 33. Nimejenga hoja kwa waziri mkuu, kwa waziri wa fedha, zimeshuti kutoka milioni 33, jimbo la Ukonga napokea milioni 70. Kwa sio milioni 33. Alafu Chadema wala haihusiki. Ile ni fedha ya serikali 100%. Inatajwa bungeni kwenye bajeti, inakuja kwenye halmashauri, mbunge mwenyekiti wa mfuko, katibu ni mchumi wa halmashauri, madiwani wawili, yuko Dorcas Viti Maalum Gongo la Mboto na Juma Mwipopo kutoka Ukonga. Wako watendaji wa kata wawili, mtendaji wa kata Zingiziwa na mtendaji wa kata ya Kipunguni, CCM oyee, na mtu mmoja wa NGO. Chadema inaingiaje hapa? Chadema imemwandikia barua ya kumfukuza Kubenea, labda kama wananifananisha na inazunguka kwenye mitandao. Chadema haijawahi kunifukuza mimi, nimewashughulikia kwenye majukwaa. Niligundua mchezo wao mchafu, nikachupa mapema, nipo CCM, nipo kwenye mikono salama. Piga makofi. Hiyo ndio habari ya mjini. Kwa ndugu zangu, msidanganywe. Alafu habari ya kuhama Chadema, tulikuwa hapa na kina Kaburu marehemu, waligombana na Mbowe, Mbowe akabaki mwema, Kaburu akaonekana mbaya. Tulikuwa na Chacha wangu, waligombana na Mbowe, Mbowe mwema, Chacha wangu mbaya. Tulikuwa na kina Zitto Kabwe na Profesa Kitila Mkumbo, wao nao walifukuzwa wanachama. Wako vijana hapa wengi zaidi ya vijana 200, tena vijana wa level ya juu, wamesoma na dini zao, wamegombana na Mbowe. Yaani Mbowe yeye ndio malaika, wengine wote mashetani. Haiwezekani. Ziko hoja za msingi ambazo Chadema hawataki kujibu. Lakini lingine ambalo nimezungumza hapa, Heche alikuja katika eneo hili na niwape majibu rahisi sana. Kwanza mimi kwa maana ya uzoefu wa kisiasa siwezi kupambana na Tobias Ernest, siwezi kupambana na John Heche. Huyu ni mpambe wa Mbowe, ni kuhani wa Mbowe. Kazi ambayo Heche anafanya Dodoma ni kutafuta mademo na mpelekea Mbowe, basi hakuna kazi nyingine. Hiyo ndio kazi ambayo anafanya Dodoma. Sasa kama ni habari ya Ukuria, mimi ni Mkuria original. Sitaki mambo ya kijinga kijinga. Kama kuna jambo silitaki, jambo hilo nalikataa. Heche mwaka 2010 aligombea ubunge Tarime udiwani 2008. Mimi nilienda nikamshinda kwa kamnani kwenye majukwaa akashinda. Mwaka 2010 mimi alinipinga Tarime. Lakini mimi wala sikujenga chuki. 2015 mimi nilikuwa nagombea ubunge Ukonga na Heche anagombea Tarime vijijini. Waliniomba yeye na Mbowe wake. Nilitoka Ukonga nimeacha hapa siku 10 nikaenda kumshika mkono Tarime akashinda. Kwa mimi ni senior kwake, that is very junior kwangu. Mimi naongoza Mlimani kwa rais wa chuo. Heche amefeli shule, unajua Lusinde nikwambie. Niseme nisiseme? Kwenye uwanja huu waliokuwa wananitukana alikuwa Mzee Sumari, alikuwa John Heche, alikuwa Makongoro Nyerere, Makongoro Mahanga, Sumani, alafu na Anatropia. Sasa wote walisikia. Angalia. John Heche yeye alipata 0 form 4. Anatumia cheti cha mdogo wake. Yeye anaitwa Wegesa, anatumia John Heche. Sio John, hiyo ni Wegesa Fukuta Heche. Kafeli shule, anatumia cheti cha mdogo wake. Huyu Mahanga naye ni feki, vyeti vyote vya watu. Dr. Makongoro Mahanga, majina yake kule yeye Mjaluo wapi na wapi. Kaenda mahakamani kahukumiwa, amelipa fidia. Hana zero. Mzee Sumari jina lake umehitaji sasa kurudia hapa. Kwa hao wote ni watu ambao elimu zao mitandao inacheza. CCM oye! Anatropia. Bora Karua hapa hakumalizia. Pale Chadema kuna mtu anaitwa John Mrema. John Mrema ndio alimshawishi Anatropia asijitoe ili Mtatiro Julius ashinde ubunge. Lakini alimnani sana, akamnani sana na akaonga milioni 10 za CCM oye.